Taasisi isiyo ya kiserikali inayofahamika kama Caritas ambayo inafanya kazi zake chini ya mwamvuli wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Tabora imewakutanisha hapa wadau zaidi ya 100 katika kampeni hiyo ya elimu ya kupinga ukatili dhidi ya watu wenye ualbino.
Siwe sasa tofauti ile misemo, huyu ni dili, huyu ni bomu, huyu ni zeluzelu, lugha zile za kuwanyanyapaa zikome nazo. Wote pamoja sasa tuwaite tu hawa ni watu wenye albino, ambayo ni jina zuri, lakini zaidi sana kusiwe tofauti kati yangu mimi na wewe, wote tuwe ni watu sawa, tuna haki sawa.
Na itatusaidia kwa sababu wanachokifanya Caritas kitaisaidia jamii ya watu wenye ualbino hapa mkoani Tabora, hasa kuimarisha hali ya ulinzi, usalama, lakini pia kubaini changamoto na matatizo ambayo watu wenye ualbino yanawakabili katika afya, maeneo ya afya, hasa afya ya ngozi, macho pamoja na hali yenyewe ya ualbino.
Katika masuala mbalimbali yaliyojitokeza ndani ya mkutano huu uliowashirikisha pia waganga wa tiba za jadi, swala la imani potofu dhidi ya albino lilionekana kuchukua nafasi kubwa, huku waganga wa tiba za jadi wakinyoshewa vidole ikidaiwa kuwa ndio chanzo cha ukatili dhidi ya watu wenye ualbino.
Mnakokaa na waganga wanaopiga ramli, hawana vibali, hawana nini. Sisi kama jeshi la polisi tunahitaji ushirikiano wenu, kwa sababu hao watu sisi tunawahitaji sana, ndio wanaosababishia mauaji katika mkoa wetu. Kwani Tabora tuishi kama wanyama? Mbona mikoa mingine hatusikii jamani?
Wakati akifunga mkutano huo wa siku mbili, askofu wa Jimbo Kuu Katoliki Dayosisi ya Tabora, Mhashamu Baba Askofu Paul Ruzoka ameitaka jamii kuondokana na dhana potofu juu ya watu wenye ulemavu, hususan watoto ndani ya baadhi ya jamii za Kiafrika ambazo zimekuwa zikiwatenga, wakiwemo wale wenye ualbino.
Namna ya kumsaidia mtu huyo na njia ya kuweza kumsaidia ya kudumu kabisa isiyokuwa na mfano ni kumpeleka shule, hasa akiwa bado ni mtoto mdogo. Kumpeleka shule akuze vipaji vyake, awe na faida kwa jamii.
Akizungumzia swala la mauaji ya albino pamoja na yale ya vikongwe, Baba Askofu Paul Ruzoka amesema amekuwa akilitia doa taifa.
Pea yote inatokana na fikra potofu kabisa za ushirikina. Tukiondokana na dhana ya ushirikina, tutaweza kuhakikisha kwamba mauaji sio tu ya albino, lakini vile vile na wakongwe wetu ambao ni hazina, hatuondoi maisha yao kabla ya wakati.
Aidha, katika siku za hivi karibuni hapa nchini, matukio ya vitisho na hata mauaji ya watu wenye ualbino yanaonekana kupungua zaidi ikilinganishwa na miaka 2008 2009 ambapo inakadiriwa kati ya watu 8 mpaka 10 waliuawa kwa mwaka, huku wengine zaidi ya 14 wakijeruhiwa kwa kunyofolewa viungo vyao. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.